Zamani kwa kweli tulikuwa na kero ya maji kwetu huku.
Ndio maana tuna furaha tuletee maji yetu.
Wilaya ya Songwe ni miongoni mwa wilaya ambazo serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji pamoja na kuboresha kwa miundombinu mbalimbali. Kwa mujibu wa meneja wa RUWASA mkoa wa Songwe, tayari vijiji 30 kati ya vijiji 43 wilayani humo vimeshafikiwa na huduma ya maji.
Katika wilaya hii ya Songwe tuna vijiji 43, lakini mpaka sasa hivi vijiji 30 tayari vimefikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo kuna vijiji 13 bado havijafikiwa na maji. Kwa tunaona kwamba sisi plani ya kwetu ndani ya miaka 3 kwa flow hii tunayoiona, tunategemea kwamba miradi hii vijiji vyote 43 vitakuwa na maji ya asilimia 100.
Furaha ya kupata huduma ya maji kwa wananchi wa Magamba inaambatana na shukrani.
Sasa tunamshukuru sana rais wetu kwa kutupatia maji haya. Kani changamoto tulizokuwa tunazipata, tulikuwa tunapata maji ya mifereji ambayo sio salama, ni machafu kabisa.
Kwanza tunashukuru sana serikali kutusaidia, maana kupata mradi wa maji na mpaka sasa hivi tunatarajia kufanya vitu mbalimbali.
Je, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwaje kabla ya ujenzi huo wa mradi?
Hapo nyuma tulikuwa tunapata maji kwa shida sana. Maji tulikuwa tunayapata kwenye visima, kwenye mito, maji ambayo sio safi na salama.
Tuache kuchota maji kule bondeni kule. Ndio maana tuna furaha tuletee maji yetu.
Kwa kilio cha maji watu wa Magamba, ukiona kina mama wanachota maji, maji ni shida na sio salama.
Madison Ngairo ni mhandisi kutoka ofisi ya RUWASA wilaya ya Songwe. Anaeleza hali ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hiyo.
Katika wilaya yetu ya Songwe tunatekeleza miradi, ujenzi wa miradi ambayo iko chini ya wakandarasi pamoja na miradi ile inayotekelezwa chini ya mpango wa P4R. Kwa hiyo kiujumla miradi ya P4R inaendelea vizuri.
Ujenzi wa miradi ya maji katika wilaya ya Songwe pamoja na kuboresha kwa miundombinu mbalimbali ya maji unatajwa kuwa suluhisho la magonjwa ya milipuko katika wilaya hiyo.